Basi hebu twende kwenye somo linalosema dharau zimeisha na dharau zimepita. Mwambie jirani yako, dharau zimeisha kuanzia leo na dharau zimepita kuanzia leo. Hebu jitabirie, sema zimepita. Sema mimi sio wa kudharauliwa, mimi sio wa kubezwa, mimi ni wa viwango vingine. Mwambie my friend, mimi ni wa viwango vingine. Mwambie hii namba nyingine. Chapa makofi kwa Yahweh. Haleluya, haleluya. Tutaenda kuziona habari za mtu mmoja, lakini leo nitaingizia na ule ushuhuda wa 7 Up. Ule ushuhuda wa 7 Up.
Up.
Ile soda inaitwa nini?
Seven up.
7 Up, 7 juu.
Yes, yes.
Nitaelezea leo. Naona mwanangu amenishangaa hivi, 7 Up juu, mkono juu. Leo utaelewa. Amen.
Amen.
Nasema dharau zimefanyaje? Zimeisha leo. Kubezwa, kudharauliwa kumeisha katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Soma Samueli, kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, anza ule mstari wa kwanza. Samueli aya ya kwanza. Samueli wa kwanza aya ya kwanza. Moja.
Palikuwa na mtu mmoja wa
Biblia inasema palikuwepo na mtu mmoja. Wapi huko?
Rama,
Uko Rama. Mpe maiki pale.
Msufi wa nchi ya mlima mlima ya
Ni mtu wa huko kwao kuna milima milima.
jina lake akiitwa Elkana
Huyo mtu jina lake aliitwa Elikana.
mwana wa Yerohamu
Anaitwa mtoto wa Yerohamu.
mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu.
Mwana wa Sufu, Mwefraimu. Huyo mtu anaitwa Elikana.
Naye alikuwa na wake wawili,
Na huyo mtu bwana aliyekuwa anaitwa Elikana alikuwa na wake wawili.
jina lake mmoja akiitwa Hana
Mwingine aliitwa Hana,
na jina lake wa pili aliitwa Penina.
mwingine aliitwa Penina.
Naye huyo Penina alikuwa na watoto,
Na huyo Penina yeye alikuwa amebahatika kuwa na watoto,
lakini Hana hakuwa na watoto.
lakini Hana hakuwa na watoto.
Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini
Mara nyingi huyo mtu alikuwa anakwea kutoka mjini akielekea wapi?
kwake mwaka kwa mwaka
Mwaka kwa mwaka alikuwa anakwea kwenda huko.
ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo.
Kumbe alikuwa anakwenda kule kumwabudu Mungu. Yes.
Na wale wana wawili wa Eli,
Wale watoto wake sasa wa Penina ambao ndio walikuwa watoto wawili.
Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana,
Wale walikuwa ni makuhani wa Bwana, walikuwepo huko.
walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu
Sasa Elikana akaona kuna sababu ya kwenda kumtolea Bwana dhabihu,
kumpa mkewe Penina sehemu,
akaenda kumpa Penina sehemu ya kutoa sadaka kwa Mungu wake.
akawapa na watoto wake wote,
Akawapa wale watoto wake wa Penina, akawapa sadaka ya kumtolea Bwana kule wanakokwenda.
waume kwa wake sehemu zao.
Akawapa sadaka watoto wa kiume na wa kike.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili,
Sasa ona huyu baba Elikana alichokuwa anafanya, alikuwa na wake wawili, na alipokuwa katika ule mgawanyiko akigawa ile sadaka, akimpa huyu Penina alikuwa anampa na watoto wake anawapa, lakini alikuwa anakuja kwa Hana alikuwa anamzidishia mara mbili.
maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tu.
Kumbe Elikana alimpenda sana Hana, lakini kwa sababu Hana pia tu kwa sababu Mungu alikuwa amefunga tumbo lake.
Ila mwenzake kumchokoza sana.
Lakini sikiliza nikwambie, huku duniani kuna wachokozi. Sema wachokozi.
Chokozi.
Hata wewe najua wamekuchokoza sana, na hata na wewe najua wamekuchokonoa sana. Hao wachokozi hawaishi, ni wako. Hata kwenye mtaa wako Wako wakorofi wapo, lakini wakorofi lazima wapigwe na Bwana katika jina la Yesu. Nasema wakorofi wako lazima wapigwe na Bwana katika jina la Yesu. Wale wakorofi wako si unawajua?
Amina.
Lazima watandikwe na Bwana. Haleluya!
Amina.
Wataaibishwa, watafedheshwa. Ni aina mojawapo ya kupigwa na Bwana.
Hata kumsikitisha kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Kumbe sasa huyu mke aliyekuwa na watoto ambaye ni Penina, yeye ilikuwa kazi yake kubwa ya kumuumiza Hana, kwa sababu Hana tumbo lake lilikuwa limefungwa na Bwana, lilikuwa halina watoto. Huyu Penina kazi yake kubwa ilikuwa ya kumuumiza huyu Hana. Wewe hauna watoto, akicheza na mtoto wa kwake anasema na wewe sawa kwako. Akishika akimshika anasema shika wa kwako. Akimpa pipi, hebu nunulie na wewe wa kwako sana, wewe nunulie pipi. Alikuwa anamuumiza, alikuwa anamchoma. Haya mazingira kuna watu wengi wanapitia, haya mazingira wengi wanayapitia, lakini nataka nikwambie yule Goliati aliyesimama mbele ya Daudi lazima aangushwe kwa jina la Yesu, lazima aangushwe kwa jina la Yesu. Haijalishi ni mkubwa kiasi gani, lazima aangushwe. Hatumwangalii Goliati ni mkubwa kiasi gani, amepanda juu kiasi gani, lazima ashushwe kwa jina la Yesu, lazima ashushwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sifa ya kwanza ya kumpiga adui, usimwangalie umbo lake.
Amina.
The main point. Sifa ya kwanza ya kumtandika adui yako, usimwangalie umbile alilonalo. Anaweza kawa na umbile kubwa mpaka kwenye bati, alafu amepanuka amejaa. Ukimwangalia tu, hofu, mashaka, unaanza kuogopa, unafeli. Ili kushinda, unatakiwa jambo la kwanza umdharau, jambo la pili umbeze, jambo la tatu mtemee mate kabisa kwamba umefeli katika jina la Yesu, umefeli. Sasa Ana aliumizwa sana, Ana kabezwa, Ana alitemewa mate na Penina, akamwambia wewe tumbo lako limefungwa, umekuwa mgumba. Akazungumza ya kuzungumza, lakini Penina hakujua kwamba Hana ndani yake kuna Mungu aliye hai. Nasema hata maadui, hata wakorofi wanaokukorofisha, hata wakorofi wanaokuminya hawajui kwamba una Mungu aliye hai. Hey! Hawajajua kwamba unaishi na Mungu na unafanana na Mungu aliye hai, unafanana na Mungu. Hawalijui hilo, hawalijui, hawalijui. Laiti wakilifunuliwa kwamba aliye ndani yako ni zaidi ya watoto, ni zaidi ya mali, ni zaidi ya kila kitu, wangepiga saluti.
Amina.
Nasema wangelijua aliye ndani yako ni zaidi ya vyote, wangepiga saluti. Leo nakwambia kitu cha tofauti sana. Usiku na mchana unateseka, unatafuta fedha. Usiku na mchana unahangaika, hiyo haja ya moyo wako Mungu haijibu. Sikiliza nikwambie, hayo yote unayotafuta yako hapa. Hayo yote unayotafuta usiku na mchana yako humu kwenye Biblia, yapo kwenye neno la Mungu. Wewe cheza na neno la Mungu. Ukishacheza na neno la Mungu ni ushindi. Wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Mtu anayecheza na Biblia, mtu anayetembea na Biblia, huyo ni mshindi siku zote. Hayo magari yako humu. Sikiliza, mwambie rafiki yako unataka gari, mwambie download kwenye Biblia. Mwambie unataka amani, download kwenye Biblia.
Download kwenye Biblia.
Mwambie unataka watoto wazuri, mwambie download kwenye Biblia.
Nataka watoto wazuri. Download kwenye Biblia.
Mwambie neno ni Mungu.
Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote.
Pasipo yeye hakufanyika kitu chochote.
Yohana 1:1. Makofi na vigelegele. La jipe mwenyewe wewe. La jipe. Hawezi kuja mtu akaja kukupa la. Sijui unanielewa my friend.
Amina.
Hey! Wanasema baba anacheza kwenye neno la Mungu, wewe nicheze. Kwa sababu nisipocheza kwa Yesu nikacheze wapi?